Baada ya kutoa kwa mtu mzima Lionel Messi katika viunga vya PSG Paris, Lionel Messi ameweza kushow love nyingine baada ya kufollow back ukurasa wa Instagram wa PSG. Yaani maana yake kwamba yoyote atakayekuja pale ndani ya uwanja wa PSG basi moto ni ule ule, Lionel Messi atawasha bila kupoa. Mimi naamini kwamba Lionel Messi ni yule yule, hawezi kubadilika na moto wake ni ule ule kama alivyo kutoka pale Barcelona. Na kitendo ambacho kinaendelea kwenye upande wa klabu ya PSG kwamba the way walivyomsajili Lionel Messi ni kama wameweza kukopi fulani hivi tabia timu zetu za kibongo hususan Young Africa Yanga kwa kuwafuata wachezaji airport na kuwa na shangwe la kutosha wakiwapokea pale kwa furaha na ndelemo zingine zikiendelea. Je, huu ni ushamba kama watu wanavyosema? Na kama ni ushamba basi PSG pia na wao ni washamba, au hii inatokana kutokana na ukubwa wa Lionel Messi katika soka la hapa duniani? Yote ni masuala ambayo najiuliza kwa sasa, lakini majibu yake siyapati. Najua wewe mtazamaji wa Jamaa Afrika TV majibu yake basi wewe utakuwa nayo, ama vipi? Basi shusha comment yako hapo kuelezea wewe unaelewa nini kuhusiana na kitendo hiki. Kama ni ushamba weka ushamba, kama sio ushamba basi comment maelezo yako ili tuweze kuelewa kwamba wewe uko upande wa nani, wa Young Africa Yanga au wale jamaa kwamba kufata mchezaji airport ni ushamba. Hakim ni wewe sasa, tunasubiri hukumu yako. Hii ni Jamaa Sport Rasha Rasha ambao unaipata ndani ya Jamaa Afrika TV. Kikubwa na kusihi kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda na wakati kabisa, kupata notification kwa wakati kabisa. Jina langu ni John Michael Station aka The Audit Boy Hub Genius, na siku hizi wananiita number before zero, now you get it.